Perfect One Mix TV.
Kama kawaida.
Ngoma yetu imefika mjini kwa kiasi kikubwa.
Haya bwana, nashukuru Mungu, ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo jema. Watu wengi wanatamani watengeneze ngoma zihiti kama hivi. Kwa mimi kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye huruma, dua zangu zimefika kwake. Alhamdulillah.
Unazungumziaje mapokezi? Labda ulitarajia au ulitegemea kitu kama hiki kingeweza kutokea, ngoma kuwa kubwa katika kiwango hiki?
Nilitamani. Yaani niliwishi, nilikuwa wakati na rekodi mpaka tuna release ngoma, nilikuwa naona ngoma itakuwa kubwa, itafana vizuri. Lakini sikutegemea kama itakuwa kubwa hivi. Yaani sikutegemea. Kusema nisiongee uongo, nisiongee uongo.
Tumeona Big anakupa support kubwa na kisupport, na hata juzi katika interview aliweza kuisifia ngoma yako.
Mungu kwanza, cha kwanza alini surprise. Nilikuwa nilitoka mpaka jasho, yani nilikuwa natetemeka. Sababu sio mtu mdogo unajua, na ndo kioo chetu, ama kila mtu ana wish kufika alipofika yeye unajua. Kwa hiyo yeye kuzungumza na kunielezea mimi alini surprise kwa sababu mimi nilimDM kwanza. Nyimbo ilipofikisha wiki tu nilimDM kumuelezea, nilituma kitu kirefu sana kumuelezea, na nilikuwa na wish kama kunajua kuna siku moja atakuja kuona DM yangu. Bwana, hata kama isipofanyika remix ya wimbo huu, basi hata wimbo nyingine tutafanya remix. Kwa hiyo baada ya kuja kuongea vile, afu kitu ambacho nilikuwa sikijui na sikutegemea, ile ni yani kama kitu fulani mtu anaelewa, ni kama mtu unakuwa unaamini kile kitu kinachoendelea. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Yani alichokifanya kile ni kikubwa sana. Yani ile ni remix tosha.
Okay, Lavalava tunaona ndo aliweza kumpelekea ile nyimbo Diamond. Wewe uliweza kukutana na Lavalava na kumpatia ile nyimbo au yeye Lavalava ndo alisikia tunakuchukua na kumpelekea Diamond?
Hapana, kusema kweli Lavalava sikumpelekea wimbo. Lavalava ni mwanangu. Naona wimbo alivyouona akaupenda na akaweza kushare. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Lavalava, na hata kunaona kwenye ujumbe wangu uliopost pale nilimshukuru kwamba asante sana kwa support yako. Kwa sababu nilikuwa ni mtu mwingine Maroma Baba sasa singempelekea. Na kweli alimpelekea Bigi, Bigi aichukua akaitia kwenye playlist. Inafanya vizuri na miongoni mwa ngoma ambazo zinapigwa inapigwa sana.
Labda hujafikiria hata na wewe kujisogeza karibu na kuwa hata sign WCB pale?
Ikitokea ni kitu kikubwa sana.
Ikitokea una wish, sio?
Ya, ikitokea ni kitu kikubwa sana kwa sababu kila mtu anatamani ujue. Afu kila mtu ana huyo yule Bigi mzee. Yaani twende mbele turudi nyuma, yule ni mtu ambaye amefanya vingi sana kwenye industry miaka 10 sasa hivi na kwenye miaka 11, kwa hiyo sio kitu kidogo.
Sasa hivi tumeona kuna EP nyingi pia na album. Kwako wewe, labda na wewe unatarajia kuachia EP au album?
Ya, kusema kweli mimi natarajia kuachia EP. Album uongo. Nikisema album nitakuwa naongopa. Sababu ngoma ziko nyingi sana. Kwa hiyo mimi nategemea kuachia EP ya ngoma zangu kama ni 4, ngoma 5, 6, watu wakae tayari tu.
Vipi Nay anatoa support kama alivyokuwa anatoa mwanzo?
Siona naye muda mrefu, namba yake sina, sija broadcast kumtumia, kwa hiyo huwezi kumjaji mtu. Inawezekana labda ningemtumia angepost. Kwa sasa kuongea chochote kibaya.
Okay, labda katika hiyo EP yako ambayo unaenda kuachia ni wasanii gani ambao umeweza kuwashirikisha?
Hiyo ni surprise sasa. Watu hawezi kuwa karibu tu kwenye page zangu, official account yangu. Surprise watu watajua.
Okay, labda una kipi cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Bwana, cha mwisho cha mashabiki zangu, mimi nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu mwaka huu imefanya vizuri mpaka tumefikia hapa. Msiache kunisupport. Ngoma ipo YouTube official Big Y, pia nipo Instagram Big Y_Gwine, Twitter Big Y Music, Facebook Big Y Gwine. Bwana, mimi nawapenda sana, tuendelee kuangalia
P1 Mix TV.
What else?